Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, karibuni katika simulizi hii ambapo tutaangazia kihistoria muujiza wa vita vya Badr, vita vya kwanza katika Uislamu, siku ambayo Allah alifarakanisha baina ya haki na batil. Usikose fursa, mpenzi mtazamaji, ya kujua zaidi kuhusu tukio hili la kihistoria, tukio ambalo linaendelea kuwatia moyo mamilioni ya Waislamu duniani kote hadi leo. Ndugu mtazamaji, baada ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuitangaza da'wa ya Kiislamu huko Maka, alipata maudhi makubwa yeye na maswahaba zake kutoka kwa makafiri wa Maka na wakubwa wa mji huo ambao waliupinga na kuupiga vita Uislamu. Ndipo ambapo walikimbilia na kuhamia katika mji wa Madina bila ya kuweza kuondoka na mali zao, baada ya makafiri wa Maka kuzipora mali hizo na kuzichukua kwa mabavu. Na baada ya hapo makafiri wa Maka wakawa wanazifanyia biashara mali hizo kwa maslahi yao. Na mnamo mwaka wa pili Hijiria, makafiri wa Maka walipeleka msafara mkubwa wa kibiashara huko Syria ambao ndani yake zilikuwemo mali za maswahaba ambazo walizipora. Na msafara huu, mpenzi mtazamaji, ukafika Syria kwa salama na kutimiza malengo yake. Na baada ya hapo msafara huu ukaamua kurudia Makka. Ndipo maswahaba chini ya uongozi wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wakaamua kutoka kwa ajili ya kwenda kuushikilia msafara huu na kurudisha mali zao ambazo waliporwa. Basi wakatoka maswahaba 313 pamoja na Bwana Mtume wakiwa hawajajiandaa na vita, bali lengo lao ni kuutawala msafara huu na kuchukua haki yao. Lakini mpenzi mtazamaji, kiongozi wa msafara huu ambaye alikuwa ni Abu Sufyan aliweza kupata habari kwa kupitia ujasusi ya kwamba Waislamu wameamua kuja kuuteka msafara wake. Ndipo akaamua kupeleka mjumbe aende haraka kwa watu wa Maka akawape habari ya kwamba msafara wao na mali zao zipo hatarini. Na hapo ndipo watu wa Maka wakaamua kutoka kwa idadi kubwa, wakibeba silaha na wakiwa na maandalizi kamili ya vita, na idadi yao ilifika 1300 wakiwa na silaha na vipando pamoja na vyakula vya kutosha. Mpenzi mtazamaji, tukirudi kwa upande wa Abu Sufyan, aliweza kwa ujanja wake kuwapoteza Waislamu na kubadilisha njia na kuzunguka pembezoni mwa bahari hadi kuweza kuokoka na msafara wake. Na ndipo baada ya hapo akamtuma mjumbe mwingine aende akapeleke habari kwa msafara wa kijeshi wa makafiri ambao tayari umeshatoka nje ya Maka, ya kwamba msafara wao na mali zao zimeokoka na kwa hivyo warudie Maka na wala hakuna haja ya kupigana na mtume na maswahaba zake. Lakini mpenzi mtazamaji, Abu Jahal ambaye alikuwa ndiyo kiongozi wa msafara huo akalipinga wazo hilo na akaamua waendelee na safari mpaka wakutane na jeshi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wapigane nalo mpaka wawamalize Waislamu, hususan baada ya kusikia ya kwamba Waislamu idadi yao ni ndogo na wala hawajatoka kwa maandalizi ya kivita. Ndugu mtazamaji, tukirudi kwa upande wa Waislamu, baada ya kukosa kuuteka msafara ule wakaamua kurudi Madina. Lakini baada ya kusikia ya kwamba makafiri wa Maka wameamua kuja kuwafata kwa ajili ya kuja kupigana nao, ndipo walipokaa na kushauriana na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaamua kuwashauri maswahaba zake, na ndipo maswahaba walipoonesha imani ya kweli kwa Mola wao na ujasiri wa hali ya juu, wakamwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tutoke na tukapigane nao na Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa pamoja nasi. Na baada ya hapo, mpenzi mtazamaji, Waislamu wakaamua kuelekea katika eneo la vita, eneo ambalo linajulikana kwa jina la Badr, na ndio maana vita hivi vikaitwa kwa jina hili kwa sababu vimepiganwa katika eneo ambalo linajulikana kwa jina la Badr, na eneo hili lipo baina ya Makka na Madina. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake akawajalia Waislamu ndio wa mwanzo kufika katika eneo lile na kuweka kambi katika sehemu ambayo ni munasib, ambayo ipo karibu pia na kisima ili kupata huduma ya maji kwa wepesi. Na baada ya kuwasili makafiri katika eneo lile, wakakuta kwamba tayari kisima kipo chini ya ulinzi wa Waislamu na ikawa kwa wao ni tabu kupata maji. Na ndipo majeshi ya makafiri yakawaelekea Waislamu kwa lengo la kuanza vita na mashambulizi. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakubabaika, bali aliwapanga maswahaba zake kwa safu na akapanga mikakati ya mashambulizi na mbinu za kivita. Mpenzi mtazamaji, wakati huo yakiwa majeshi mawili yametizamana na kuangaliana, akatoka kafiri mmoja akaja mpaka katikati ya uwanja akiwa pamoja na ndugu yake na mwanawe, na akamtaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amtolee wapiganaji watatu miongoni mwa maswahaba zake ili waje wapigane nao uso kwa uso. Na ndipo akatoka Ubaida ibn al-Harith kwa ajili ya kukabiliana na Utba bin Rabia, na pia akatoka Ali ibn Abi Talib akakabiliana na mwanawe Al-Walid ibn Utba, Na pia Hamza ibn Abdul Muttalib ambaye alikabiliana na ndugu yake Shaiba bin Rabia. Na mpenzi mtazamaji, vita vilianza kwa namna hii, wakawa waliobaki ni wenye kushuhudia na kungojea nani atakayemuua mwenzake na kumshinda, na ndipo Hamza ibn Abdul Muttalib akafanikiwa kumuua Shaiba bin Rabia, na Ali ibn Abi Talib vile vile akafanikiwa kumuua Alwalid ibn Utba. Na kwa upande wa Ubaida ibn al-Harith pia na yeye aliweza kumuua Utba bin Rabia, lakini pia akawa na yeye amejeruhiwa vibaya na Utba, jeraha ambalo lilimpelekea baada ya hapo kukata roho na kufa kifo cha shahidi. Na baada ya hapo, mpenzi mtazamaji, baada ya makafiri kuona watu wao wameuliwa wote watatu, wakazidi kupanda hasira na kubabaika, na ndipo Abu Jahl ambaye alikuwa ndiyo kiongozi wao akawaamrisha wawashambulie Waislamu kwa pamoja bila hata ya mpangilio maalum, jambo ambalo lililopelekea jeshi lao kukosa nidhamu na mshikamano katika uwanja wa vita. Na kwa upande wa Waislamu hawakubabaika, bali walifuata mbinu na mikakati ambayo wamewekewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo lililowapelekea kupata ushindi wa hali ya juu. Katika vita hivi walikufa makafiri wasiopungua 70, akiwemo kiongozi wao Abu Jahl pamoja na Umayyah ibn Khalaf na An-Nadhr ibn al-Harith na wengi wengineo, huku wengine wakikimbia na wengine kutekwa zaidi ya 70. Ama kwa upande wa Waislamu, mpenzi mtazamaji, hawakufa isipokuwa idadi ndogo isiyozidi 14. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametusimulia katika kitabu chake ya kwamba aliwapa sapoti waumini katika vita hivi na katika mazingira haya magumu, wakiwa wao ni kidogo mbele ya maadui ambao ni wengi, kwa kuwateremshia malaika ambao walishiriki katika vita na kuwapiga na kuwaua makafiri, pale aliposema: idh yuhi rabbuka ila almalaikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu saulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba fadribu fawqa al-a'naq fadribu fawqa al-a'naqi wadribu minhum kulla banan. Na hapa ndipo mpenzi mtazamaji, tunapata mazingatio na mafunzo ya kwamba mwenye kuwa na imani ya kweli na Mola wake na kumtii Mola wake pamoja na mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah atamlinda na kumuhifadhi na kumwekea asbabu za ushindi na mafanikio kwa namna ambayo yeye mwenyewe hawezi kufikiria na kutarajia. Na tuishie hapa katika makala hii. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.